Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu mnaoendelea kunifuatilia hapa. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na leo kuna swali muhimu sana ambalo nataka tuliangalie hapa, kwa sababu hapa huwa tunadili na maswali ambayo ndugu zetu huwa wanayauliza. Huyu mtu ameuliza akasema, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana utukufu wake. Je, shetani naye ana utukufu? Ndilo swali aliloliuliza, kwa sababu tunajuaga utukufu wa Mungu the way ulivyo. Sasa akauliza swali, je, shetani naye ana utukufu? Sasa katika majibu yake ni hivi: Ibilisi huyu anayejulikana pia kama shetani hana utukufu wake kwa namna yaani utukufu wake mwenyewe katika maana ambayo Mungu anayo. Na omba nieleweke vizuri. Ibilisi au shetani, mwanzo alikuwa anaitwa Lucifer akiwa mbinguni, ni kwamba hana utukufu wake mwenyewe kama kwa namna ambayo Mungu anayo. Uwezo wake na ushawishi wake unachukuliwa kama umetokana na ruhusa ya Mungu na hutumiwa kwa makusudi maovu kumaanisha kwamba yeye si chanzo cha utukufu wa kweli, bali ni kiwakilishi cha kinyume chake, yani giza na ufisadi, kwa sababu utukufu wake mara nyingi huonekana kama mrudisho wa upotofu wa utukufu wa Mungu kutokana na uasi wake na kiburi alichokifanya mbinguni kule. Lakini swali hili laweza kutokana na maneno ambayo shetani aliyaongea akionyesha utukufu wake wakati wa kumjaribu Bwana wetu Yesu Kristo kwenye kitabu pale cha Luka. Kwa hiyo inawezekana watu wengi wao wanauliza swali hili kutokana na maneno aliyoyaongea. Naomba nisome hiki kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Luka 4 6 mpaka 7. Inasema, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Mstari wa 7, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Kwenye huu mstari wa 6, Biblia ya Kiingereza inasema hivi, and the devil said unto him, all these powers will I give thee and the glory of them. Ndio maana hapa sasa pameanza, maana unajua inapoongelewa neno glory inaongelewa ni neno utukufu, lakini lugha ya Kiswahili inaongea kuwa ni fahari. Kwa hiyo ndio maana inawezekana ili swali limetokana na mstari huu. Sasa mstari huu ndio unaofanya wengi kuamini na kudhani kuwa shetani naye anao utukufu kama vile Mungu ambavyo alivyo. Lakini ngoja tuendelee kuangalia ili tulione hili limekaaje na lipo namna gani. Sasa endapo ukumbuke, kama Yesu angemwabudu shetani, bila shaka Yesu angekuwa ameacha mamlaka yake ya kiungu, angekuwa ameacha kuwa Mungu. Kama angekuwa amemwabudu shetani, asingekuwa Mungu na Ibilisi angekuwa Mungu. Shetani angempa ulimwengu wote na bado atawale ulimwengu, kwa sababu Yesu asingekuwa Mungu kama angekubali kumuabudu. Manake angekuwa mfuasi wa shetani. Na yote haya bila shaka hayakufanyika na hayakuweza kutokea. Shetani kama kawaida alikuwa mpumbavu sana kuiendekeza dhana ya namna hii ya kutaka Yesu amwabudu, kwa sababu shetani daima siku zote mambo yake ni mambo ya kijinga na ni mtu wa kupindua mambo ili yaonekane kama ni ya kweli. Sasa kumbuka, shetani siye mwenye mamlaka kuu zaidi ulimwenguni, kwa sababu katika Luka 4:6 pale tuliposoma anakubali hili yeye mwenyewe. Anasema, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, manake utukufu, kwa kuwa imekabidhiwa kwangu. Oho. Umeona, kwa kuwa imefanya nini? Imekabidhiwa kwangu. Sasa swali, alikabidhiwa na nani? Maana hili ndio litakuwa swali la msingi. Hii mamlaka alikabidhiwa na nani? Jibu ni Mungu. Katika enzi kuu yake Mungu aliona kuwa ni jambo la hekima ikiwa ni sehemu ya laana yake juu ya ulimwengu baada ya anguko la Adamu na Hawa kumpa shetani mamlaka makubwa katika ulimwengu huu. Kwa maneno mengine tunasema aliyempa mamlaka shetani alikuwa ni Adam, kwa sababu Adam ndo alikabidhiwa vitu vyote huku duniani, lakini alipokubali kuivua taji aliyopewa na Mungu, hiyo taji ya utukufu akampa shetani, manake akawa Vua ule utukufu wa Mungu. Kwa hiyo dunia hii ikawa tayari iko chini ya shetani. Lakini hana nguvu ya mwisho huyu shetani. Sisi si watu wa pande mbili, hatufikirii kuwa Mungu na shetani anayeitoa ili kupata mamlaka katika ulimwengu. Mungu ni Mungu, si shetani, na shetani si Mungu. Hilo tunalijua. Na nguvu zote za shetani ni kwa ruhusa. Hana uhuru wa kufanya jambo lolote ambalo Mungu hakuruhusu kwa makusudi ya hekima isiyokuwa ya kikomo. Sasa ni kusomea hapa kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Mithali 16:4 inasema, naam, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. It means kuwa Ibilisi ameachwa hapo kwa ajili ya siku ya ubaya pia vile vile. Kwa mfano, tunaona mfano kwenye kitabu cha Ayubu, tunaona shetani akipewa kibali cha kwenda kumtesa Ayubu. Hii ni aina moja ya dhana. Bwana alimwambia shetani katika Ayubu 1:12. Biblia inasema Bwana akamwambia shetani, tazama yote aliyo nayo yamo mkononi mwako, lakini usinyooshe mkono wako dhidi yake. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, matendo yake yote haya sasa ya upinzani yakawa yako hivyo dhidi ya watu wa Mungu, kwa sababu alipewa kibali na alipewa ruhusa. Mtakumbuka na kisa kimoja wakati wa Nabii Mikaya, wakati Mungu anasema amekalisha kikao kule mbinguni, anasema ni mtume nani atakayeenda kumdanganya Ahabu? Biblia inasema shetani alitoka akasema, pepo wa uongo akasema, mimi nitume mimi, kwa sababu hiyo ndio kazi yake, hawezi akafanya kazi nyingine mbali na hiyo. Haya, tunasema ni kweli shetani amepewa nguvu, lakini daima shetani ameshindwa. Pamoja na kuwa alipewa hiyo akakabidhiwa, lakini ameshindwa. Hata hivyo, uwezo wa shetani katika ulimwengu huu tunajua ni mbaya na una matokeo mabaya makubwa sana. Hivi ndivyo tunavyosoma katika Biblia. Mfano kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 inasema hivi, tuwajue ya kuwa sisi tu watu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Kwa sababu tukumbuke kweli shetani amepewa mamlaka, lakini mamlaka yake sio mamlaka ya mwisho. Naomba ufuatane na mimi utaelewa ninachomaanisha. Lakini kitabu cha Waefeso 2 sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi mlizoziendea zamani, kwa kuifuata njia ya dunia hii na kwa kumfuata yule mkuu wa uwezo wa anga, roho atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Lakini ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili kuunganisha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, unaona Biblia inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Pale Biblia inamkiri na kumtaja huyu kuwa ni Mungu wa dunia hii. Manake huo uwezo anafanya nini? Amepewa sasa. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo katika tukumbuke sasa ujumbe ambao umegunduliwa katika Agano Jipya ni kwamba katika kifo na ufufuo wa Kristo Yesu, pigo kuu dhidi ya shetani limepigwa. Kwa sababu shetani anapomjia Yesu katika saa zake za mwisho, Yesu anasema hivi, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo sasa, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 31, na katika Yohana 16:11 anasema mtawala wa ulimwengu huu amehukumiwa. Manake ndio maana nikasema ndio amepewa hiyo mamlaka ya kuweza kutawala, lakini hata tutawala mpaka mwisho no, kwa sababu kulikuwa na ukomo wake. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kwa hiyo kwa kufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa kugongomelea rekodi yetu ya deni pale msalabani, aliwavua silaha watawala na wenye mamlaka na kuwaweka kwa aibu kwa kuwashangilia katika yeye, alipowapokonya silaha na kuwapachika rekodi yetu ya deni msalabani, kwa sababu nguvu za shetani ni kwamba yeye ni mshtaki mkuu, hana lingine zaidi ya hilo. Shetani, Biblia imesema yeye ni mshtaki mkuu, ndio nguvu yake kubwa hapo. Kwa ikiwa hana chochote kwenye faili yake ya mahakama, anaposimama mbele ya mahakama kutushtaki atafanya nini? Anakuwa hana nguvu katika chumba hiki cha mahakama, kwa sababu rekodi yetu ya madeni imefutwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Silaha yake moja ya laana dhidi ya wateule wa Mungu imetolewa mkononi mwake. Hakuna dhambi isiyosameheka tena, tunasamehewa. Kwa hivyo atahukumu nini? Hakuna kitu cha kuhukumu. Ndiyo maana yake hii. Sasa utukufu huu wa shetani unakuwaje? Utukufu aliokuwa nao shetani alikuwa amepewa kabla hajaja Au kabla hajaasi mbinguni, na Mungu alimpa huo utukufu akiwa kwenye ile bustani ya Edeni ya kwanza ambayo shetani alikaa, kwa sababu hii bustani ya Edeni ya pili ndio Adam na Eva walikaa, lakini bustani ya Edeni ya kwanza ndio shetani alikuwa amekaa pale. Alikuwa na utukufu kwa sababu Biblia inamuelezea utukufu aliyokuwa nao. Lakini sasa tukumbuke, alipokuja kwanza kubadilisha huo utukufu na uovu ulioanza kuonekana ndani yake na kumwasi Mungu, utukufu huo uliondolewa kabisa. Sasa tukumbuke neno Eden kwa Kiebrania inamaanisha ni presence, yani uwepo wa Mungu, ndio maana yake, ndivyo inavyomaanisha hivyo. Kwa hiyo alipokuwa kwenye hii bustani ya kwanza ndipo hapa shetani alikuwa na utukufu. Sasa hiki ndicho Biblia inachokiongea kuhusiana na utukufu aliokuwa nao mwanzo shetani. Kitabu cha Ezekieli sura ya 28, nitasoma mstari wa 13, nitaruka nitaenda wa 13 mpaka wa 14, alafu nitaruka niende wa 17. Ezekieli 28 mstari wa 13 mpaka 14, nitaruka niende mstari wa 17. Inasema hivi: ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ile ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Sasa ukumbuke shetani aliharibiwa pamoja na uzuri aliokuwa nao kama Lucifer. Ndio maana anajaribu sasa kuwadanganya watu wamuone kama vile utukufu ule bado anao. Lakini kumbuke shetani mpaka sasa bado hana lolote lile, kwa sababu utukufu wa Mungu aliugeuza kwa matumizi ambao sio utukufu halisi. Ndio maana maandiko yanasema yeye huwa anajigeuza kama malaika wa nuru, aonekane kama naye ana utukufu, anawapa watu utukufu. Ndio maana wakuta sasa unaona hawa watu ambao wako upande wake ule, anajaribu kuwapa vitu ili aonekane bado utukufu anao. Sasa wanaompaga utukufu shetani ni walokole. Walokole wakimuona mtu amefanikiwa wanasemaga huyu ni Freemason. Wakimuona mtu anaendesha gari zuri wanasema huyu ni Freemason. Wakimuona mtu ana huduma nzuri na anafanya ishara ajabu na miujiza wanasemaga huyu ni Freemason. Kwa maana kuwa ina maana Mungu hana kitu chochote kizuri, ndio maana yake. Yaani wakimuona mtu amefanikiwa sasa, msimuamini huyu, huyu ni Freemason. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, wao wanasemaga tu ni Freemason. Kwa wanaompa utukufu shetani na kumbebesha utukufu shetani ni walokole, sio watu wengine. Lakini shetani kama shetani hana utukufu wake mwenyewe kwa namna ile ambayo Mungu ana utukufu. No, kwa hiyo tusipaswe kumpa utukufu shetani kwa sababu hana utukufu. Hata hicho alichokabidhiwa bado Bwana wetu Yesu Kristo kwa kufa kwake msalabani, Biblia inasema alienda alimnyang'anya funguo za mauti na kuzimu, alafu baada ya hapo sisi tumeibuka ni washindi. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu Kristo, shetani si chochote, sio lolote, sio mtu wa kwanza watu waanze kukuambia fulani huyu ni Freemason. Sasa inanihusu nini kama ni Freemason? Inanihusu nini kama ni mwabudu shetani? What does it mean kwangu mimi? Umeona? Kwa hiyo kwa majibu haya ni kuwa shetani hana utukufu wake mwenyewe. Ninawashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.